Sasa aya inayosema taqullaha ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila, enyi waumini mcheni Mwenyezi Mungu, wabtaghu ilaihi, na tafuteni njia za kumfikia Mwenyezi Mungu, alwasila, tafuteni hizo njia. Sasa hizi njia zenyewe ndio Mwenyezi Mungu ameziweka katika Qur'an al-Karim. Kwa mfano sa'yu baina Safa wal Marwa, amezifanya kuwa ziwe ni njia. Yale mahangaiko kwenda na kurudi kwa Bibi Hajira baina vilima viwili imefanywa leo kuwa ndio wasila na wa kumfikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kusema kwamba hatuwezi sisi kufata njia za wale waliokwisha kufa, naona njia waliokwisha kufa hawawezi kutufikisha sisi kwa Mungu, jambo hilo ni kumdharau Mwenyezi Mungu na kuwadharau watu wema, naona ambao kila siku huwa tunawaombea Mungu. Assalamu alayka ayuha nabii wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Yani wale ibadullahi salihina tunawaombea dua katika sala zetu, na hapana shaka kuwaombea dua salihina ni moja katika wasila kwa mtu ambaye anatambua nini maana ya tawassul na nini maana ya wasila. Kwa hivyo ingekuwa kuwaombea dua watu wema hawa wanaosema kwamba waliokufa wanaingia katika aya walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwana alladhina sabaquna bil iman, hiyo kwa yatosha peke yake, ile kuwaombea dua, ile kuamrishwa wewe na Mungu kuwaombea dua hao waliokwisha kufa peke yake ndiyo tawassul. Twazungumza hapa maana pana ya tawassul, sio maana finyu ya tawassul. Maana finyu ya tawassul ni ile mtu kwenda kwa mtu ambaye kashakufa akafanya tawassul, wanasimama hapo. Hapana, mimi maana yangu ya tawassul ni pana kuliko hiyo, kwa sababu hata kufata matendo ya watu wema ukawa wewe kwa sababu ya matendo yale unapata wema, hiyo ni tawassul. Kwa sababu ya matendo ya Hajar ya kwenda baina Safa na Marwa, basi hiyo ndiyo njia ya wasila ya kutokesha kwa Mungu, ndio taqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu, wabtaghu ilaihi alwasila. Moja katika wasila Mwenyezi Mungu katuonesha, kuna wasila nyingine Mwenyezi Mungu katuonesha, kuna wasila mwingine Mtume katuonesha, kuna wasila nyingine maulama wenyewe wametubainishia kwa sababu ya kufanya qaraini zilizopo baina maneno ya Mwenyezi Mungu na maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hata suala la Mina kwa mfano, kwa nini imeitwa Mina? Al-illatu allati min ajliha sumiyat Mina Mina. Watu wengi hawaelewi kwa nini kule Mina tunakokwenda kila siku tukachinja, kumekuwa ni Masharul Haram, ni katika alama takatifu za Mwenyezi Mungu. Pia kwa nini likaitwa jina hilo Mina? Wanaona Mina Mina tu, Mina la, leo tunakwenda Mina, leo tunakwenda Mina. Lakini maimamu wa Ahlul Bait alayhim salam wametuambia kwa nini kule kumeitwa kuwa ni Mina. Katika riwaya ya Muawiya bin Ammar an Abi Abdullah as-Sadiq alayhi salam iliyoko katika kitabu cha Ilal Sharai', nitakiweka ukumbini inshallah kwa ajili ya maarifa ya wanaukumbi. Amesema Imam Jaafar as-Sadiq alayhi salam, inna Jibrila ata Ibrahim alayhi salam. Jibril, malaika huyu Jibril alikuja kwa Nabii Ibrahim alayhi salam, faqala, akamwambia tamanni ya Ibrahim, hebu tamani chochote unachokitaka katika hali hii ulionayo. Fakanat tusamma Mina fasamaha nasu Mina. Kwa hivyo Ibrahimu akatamani jambo alipokuwa katika kijiji kile. Jambo hilo alilotamani Ibrahim, alitamani kwa Mwenyezi Mungu, naona amshushie au amruhusu achinje kondoo badala ya kumchinja mwanawe Ismail, iwe ni kikomboleo cha kumchinja Ismail. Kwa hivyo baada ya Nabii Ibrahim kutamani hayo, ndio pale pahala pakaitwa Mina, yaani pahala alipotamani huyo Nabii Ibrahim alayhi salam. Katika riwaya ya pili anasema hivyo hivyo, riwaya ya Muhammad bin Abi Abdullah al-Kufi an Muhammad bin Ismail al-Barmaki an Ali bin al-Abbas qala haddathana al-Qasim bin Rabi' as-Sahaf an Muhammad bin Sinan anna Aba al-Hasan ar-Ridha, al-Imam ar-Ridha alayhi salam anasema kataba ilayhi al-illa allati min ajliha summiyat Mina, aliandika Imam Ridha ile illa sababu ya kuitwa kwa pale pahala kuwa ni Mina, anna Jibril alayhi salam, kwamba Jibril alayhi salam qala hunaka ya Ibrahim tamanni, alimwambia kwamba Ibrahim, hebu tamani jambo kwa Mola wako ili Mola wako akupe mashita, lolote unalotaka. Fatamanna Ibrahimu fi nafsihi, Ibrahimu akatamani katika nafsi yake, an yaj'ala Allahu makana ibnahu Ismailu kabsha, ajalie badala ya Ismaili ajalie ni kondoo atakayechinjwa, ya amuruhu bidhabhihi, ili Mungu amwamrishe amchinje, fidaan lahu, ili iwe ni kikombozi cha nani? Ismail. Fa'ata min Munahu, Mwenyezi Mungu akampa yale aliyotamani Ibrahim. Kwa hivyo pahala hapo pakaitwa nini? Mina. Naam. Kwa hivyo leo tunapokwenda pale sisi tukachinja kondoo, tunafata sunna ya Nabii Ibrahim, tunatawassal kwa sunna ya Nabii Ibrahim. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika aya ya 37 ya Surat Al-Hajj, sura ya 22, Mwenyezi Mungu anasema lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakharaha lakum litukabbiru Allaha ala ma hadakum wabashshiril muhsinin. Watu waliochinja wanaambiwa ni muhsinin, pamoja na kwamba hizi nyama wala damu hazimfikii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, walakin yanaluhu taqwa minkum, kinachomfikia Mwenyezi Mungu ni ule ucha Mungu wenu, ni ule utiifu wenu wa kuchinja. Kwa hivyo tunapokwenda kuchinja kule sisi tunafata wasila wa Nabii Ibrahim aliyeomba kwamba achinjwe kondoo badili ya mwanawe Ismail, na sisi twamchinja kondoo kujikurubisha na Mungu. Hii ni wasila ya Nabii Ibrahim, aliomba aletwe kondoo, akaruhusiwa kuchinja kondoo badili ya mwanawe. Kwa hiyo tunapomchinja kondoo sisi twahuisha sunna ya watu wema, ilikuwa ni wasila wa Nabii Ibrahim, na sisi twafuata wasila wa Nabii Ibrahim kujikurubisha kwa Mungu. Sasa angalia Qur'an al-Karim inapozungumzia. Kwa hivyo linganisha kondoo na linganisha na aya ya Surati Al-Maida sura ya 5 aya 36 inayosema innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'a wa mithluhu ma'a liyaftadu bihi min adhabi yawmil qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum adhabun alim. Wale waliokufuru laiti wangekuwa na yale yaliyomo katika ardhi yote na mfano wake pamoja nayo, ili wajikomboe na adhabu ya Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, wasingekubaliwa kutoa yote hayo walionayo, wala hum adhabun alim, bali wangepata adhabu yumizayo. Sasa wewe leo kwa kondoo mmoja imekuwa ndiyo sawa sawa na Ismail alayhi salam, au kondoo wako mmoja unamchinja Mina, imekuwa Mwenyezi Mungu anaikubali takwa yako na anakataa haya yote ambayo makafiri wangempa Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na ili awasamehe madhambi yao. Kwa hivyo tawassuli hii, njia hii aliyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kupitia Nabii Ibrahim, na ni moja katika njia ambazo Mwenyezi Mungu ametutaka tuzifate, njia za watu wema. Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha wabtaghu ilayhi alwasila. Kwa hivyo ikawa njia ya kuchinja kondoo ni wasila wa Ibrahim na ni wasila wa waumini wote ila yaumil qiyama. Na neno Arafat, nimetaka maneno haya kuyahuisha zaidi kwa ajili ya kupanua wigo wa elimu. Hata neno Arafati, neno Arafa limekuja kutokana na kitu muhimu, na leo imekuwa ni wasila muhimu, ni tawassulu muhimu, ni kipengee muhimu cha tawassul kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa amali ambazo zimefanywa na watu wema waliotangulia. Naam, na ni kwa ajili ya wao ndiyo njia hizi zimewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa mfano ukisoma katika mlango wa 173 wa kitabu hiki cha Ilalu Sharai, manake ni ila ya sheria zilizowekwa, allati min ajliha sumiyat Arafati Arafa, imeitwa Arafa kuwa ni Arafat. Anasema hadathana Hamza bin Muhammad al-Alawi qala akhbarana Ali bin Ibrahim an abihi an Muhammad bin Abi Umair an Muawiyah bin Ammar qala sa'altu Aba Abdillah. Muawiya bin Ammar yasema nilimuuliza Aba Abdillah as-Sadiq alayhi salam an Arafatin lima sumiyat Arafat, kwa nini Arafa imeitwa Arafa, Arafat zimeitwa kwa jina hili? Faqala, akasema inna Jibril alayhi salam, kwamba Jibril alayhi salam kharaja bi Ibrahim salawatullahi alayhi, aliondoka na Nabii Ibrahim alayhi salam siku ya Arafa, siku ya mwezi 9 mfunguo 3. Falamma zalat shams, wakati wa adhuhuri, kipengee cha adhuhuri hichi kilipofika, jua liliposimama wima mbinguni, qala lahu Jibril, Jibril akamwambia Adam alayhi salam, samahani, Jibril akamwambia Ibrahim alayhi salam, i'tarif bi dhambi, hebu kubali makosa yako, tubia makosa yako, wa'arif manasikak, na tambua wajibu wako, tambua vipengele vyako vya ibada hivi. Fasumiyat Arafat, pakaitwa hapo Arafat kwa sababu ni sehemu ambayo Ibrahim alayhi salam alikumbuka na akatubia makosa yake, akatubia makosa yake. Na katika riwaya jambo hili alilifanya Jibril alayhi salam kwa Adam alayhi salam na Hawa, na ndio wakasema rabbana dhalamna anfusana wa in lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kwa kuna riwaya kwamba Ibrahim alitoka na Jibril, samahani, Jibril alitoka na Ibrahim alayhi salam na Jibril vile vile alitoka na Adam alayhi salam. Kwa hivyo kwa kila hali Mbili, ikiwa alitoka na Jibril, ikiwa alitoka na Adam alayhi salam, ni kwamba sunna hii ya kutangaza madhambi yako, kukubali madhambi yako, kuomba msamaha madhambi yako, naona ni sehemu ya tawassuli yako wewe kwa njia ya Ibrahim. Una tawassuli na njia na sunna ya Ibrahim alayhi salam na sunna ya Nabii Adam alayhi salam walizozifanya katika sehemu hizi, sehemu za Mina, sehemu za Arafat na sehemu za Safa na Marwa. Kwa hivyo hizi ni tawassul bi a'mali salihin, ni kutawassul na amali za salihin waliotangulia. Naam, naam. Na kutokana na hayo sasa, anaeleza Allama al-Askari katika kitabu chake cha Maalimu al-Madrasatain juzuu ya kwanza ukurasa wa 64, anasema katika intisharul baraka, kuenea kwa baraka, min Adam alayhi salam, kutoka kwa Adam alayhi salam, wa ihtifali bidhikrihi, na kusherekea utajo wao watu wema hao al-ibadullah salihin. Wanasema wa fi baadhi al-akhbar, anasema na katika baadhi ya habari riwaya, anna Allah jalla ismuhu, kwamba Mwenyezi Mungu, riwaya hizo zinasema taba ala Adama, alimsamehe Adam asra tasi, saa ya alasiri ya siku ya 9 min Dhulhijja, katika mwezi mfungo tatu, bi Arafat, katika sehemu ya Arafa, vilima vya Arafa. Thumma afadha bihi Jibril inda al-maghribi ila al-mash'ar al-haram, kisha Jibril akaenda naye katika Mash'ar al-Haram kabla ya maghibi shams, kabla ya kutua kwa jua, Mina kule. Wabata fi lailati al-ashira, kalala hapo katika usiku wa tarehe 10, yad'u Allah, anamuomba Mwenyezi Mungu, wayashkuruhu ala qubuli taubatihi, akimshukuru juu ya kukubali tauba yake. Na sisi leo Waislamu tunatawassulu na kufata hayo hayo aliyoyafanya kipenzi chetu Adam alayhi salam. Thumma afadha minhu sabaha ila Mina, kisha alipotoka hapo Masharul Haram akenda naye Mina. Wahalaka fihi ra'sahu, akanyoa kichwa chake yaumal ashir, siku ya 10 ya mwezi wa tatu mfungo tatu, imaratan liqubuli taubatihi, ishara ya kukubaliwa tauba yake, wa itqihi min adh-dhunub, na kuachwa huru na madhambi. Faja'ala Allahu dhalika al-yawma 'idan lahu wa lidhurriyyatihi, Mwenyezi Mungu akajalia siku hiyo ni idi kwa Adam alayhi salam na kwa kizazi chake chote mpaka leo. Idi ya mfungo tatu, idi ya mfungo tatu, hatujui kwamba tunatawassal na idi hiyo kwa kwamba idi hiyo ilikuwa ni ya Adam alayhi salam. Wajaala kulla ma fa'alahu Adam, Mwenyezi Mungu akajalia kila alichokifanya Adam abada dahari, mpaka mwisho wa ulimwengu, min manasik alhaji, ni katika ibada, ni katika vipengee vya hija, lidhuriyatihi, kwa kizazi chake. Hii ni tawassul kwa maana pana, ndugu zangu Waislamu, ninayozungumza hapa. Yakbalu taubatahum, yuqbal taubatahum asra tasi bi Arafat, inakubaliwa tauba yao siku ya tisa siku ya tisa ya mwezi mfungo tatu katika vilima vya Arafa, katika sehemu ya Arafa. Wayadhkuruna Allaha laylan, na wanamkumbuka Mwenyezi Mungu mpaka leo usiku, bil mash'aril haram, katika Muzdalifa. Wayuhallikuna ruusahum yawm al-ashir, na siku ya 10, siku ya mwezi 10 bimina, wananyoa nywele zao mpaka leo. Hiyo yote ni tawassul kwa maana pana. Thumma adhifu ila hadhihi almanasik, kisha asema udhifa ila hadhihi almanasik, ma vitendo hivi vya Nabii Adam vikaongezewa na manasik ya hija, ma faalahu baada dhalika Ibrahim, yale yaliyofanywa baada ya Nabii Adam na Ibrahim na Ismail alayhi salam, wa Hajar, na Hajar mama yake Ismail. Watammat biha manasik alhajj linnasi kama dhakarnahu sabiqan, na baadaye akatimia manasik alhajj kama tulivyotaja hayo. Kwa hiyo maneno haya ya Allama al-Askari yanaonesha kule kukomaa kukubwa kwa ufahamu wa maana pana ya tawassul insha Allah. Nikutakieni kila la kheri, wassalamu alaikum. Na baada ya hapa nitakuja tawassul katika wakati wa mtukufu Mtume sallallahu alayhi wa sallam na yale aliyoyafundisha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama katika maana pana ya tawassul insha Allah. Asanteni sana kwa kunisikiliza.